Utambulisho unaanza na mimi.
Rudia tena, utambulisho unaanza na mimi.
Utambulisho unaanza na mimi.
Utambulisho unaanza na wewe.
Amina.
Utambulisho wako wa nje ni tabia yako ya nje.
Amina.
Tunapozungumza utambulisho, Bwana Yesu asifiwe, ni tabia yako ya nje.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako ya nje ina uwezo wa kutambulisha mtu na upeo wake.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Narudia tena, tabia yako ya nje ina uwezo wa kumtambulisha mtu na upeo wake, kwamba huyu mtu ni nani.
Amina.
Amen. Namna dunia au namna maisha yanavyokusema ndiyo tabia ya utambulisho wako iliyo nje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, tabia yako ya nje ndio utambulisho na ina uwezo wa kukueleza wewe ni nani. Kinachokueleza wewe ni nani, sema amen.
Amina.
Sio utambulisho wa ndani. Kinachokueleza wewe ni nani ni tabia yako ya nje. Mwangalie mwenzako kwa jicho la hasira, mwambie wewe ni nani.
Wewe ni nani?
Kwa hiyo magonjwa yanaweza yakakueleza kwa sababu yamefunga mwili. Madeni yanaweza yakakueleza kwa sababu yamefunga mwili.
Amen.
Hali mbaya inaweza ikakueleza kwa sababu imefunga nini? Tuko pamoja hapo?
Amina.
Maana yake utambulisho wako si ndani, ni nje.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Naomba unisikilize kwa makini pale ulipo, sema amen.
Amen.
Utambulisho ni wa muhimu sana.
Amina.
Jambo la tatu, pia tabia ya utambulisho wa nje ina uwezo wa kukupa kibali ama kukukosesha kibali.
Amina.
Ukiona watu wanakosa kibali kwa majirani, sema amen. Ni tabia yao ya nje. Ukimwona mtu anakataliwa sana, ni tabia ya nje. Ukimwona mtu anafarakana sana na watoto wake, ni tabia ya nje. Maana yake ile tabia ya nje, piga kelele, sema inamtambulisha.
Inamtambulisha.
Kwa hiyo utambulisho kwamba wewe ni nani wa aina gani ni tabia ya nje. Hebu sema ni tabia ya nje.
Ni tabia ya nje.
Sikiliza kwa makini sana. Sikiliza kwa makini sana. Utambulisho unaanza na wewe.
Amina.
Sasa nisikilize. Utambulisho wote ule unaanza nani?
Na mimi.
Unaanza na wewe. Sasa wewe yupi? Kwamba wewe wa nje ama wewe wa ndani? Utambulisho wowote katika nchi unaanza na wewe wa ndani. Hebu sema mimi wa ndani.
Mimi wa ndani.
So mimi naitwa Joshua. Amen.
Amina.
Ninavyotakiwa nielezwe kwenye dunia hii ni namna ambavyo mimi nimeanza kujitambulisha. Kwa mimi wa ndani ndiyo nimeibeba nguvu Ya watu wanisemeje, watu wanielezeje, ndoa inisemeje, kanisa linisemeje, inaanza na mimi wa ndani. Hebu sema mimi wa ndani.
Mimi wa ndani.
Mtu wa kwanza katika nchi atoke katika udongo, ndio mtu wa pili atoka mbinguni. Sasa anayeanzisha tabia ya utambulisho ni yule wa ndani. Nataka ufahamu kwa chochote kinachokupata, sema amen. Umeingia kwenye madhabahu ya uponyaji, utapona kwa jina la Yesu. Uliona Jumapili watu wanapokimbia mbio, eh? Na wewe utachomoka mbio.
Amina.
Nasema utapona kwa jina la Yesu. Sasa cha kwanza unielewe,
Amina.
Kila aliye na msiba, maana yake huyu, sema amen, utambulisho wake unaanza nje, halafu unarudi ndani. Utakuwa na uwezo wewe? Nisikilize kwa makini. Utambulisho wa kitu chochote, namna unavyotaka uwe, unaanza na wewe. Sema unaanza na mimi.
Unaanza na mimi.
Watu wa Mungu, mnanielewa?
Amina.
Na ninaposema unaanza na wewe, maana yake unaanza ndani ya mwili wako na ndani ya nafsi yako.
Amina.
Wangapi mnanielewa?
Amina.
Nitakuonyesha vita yake sasa.
Amen.
Amen.
Amina.
Bible inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Uliyepiga makofi kuna kitu umenielewa sana. Hongera.
Amina.
Aonavyo mtu nafsini mwake, maana yake ndivyo anavyoweza kujulikana kwenye nchi ya Tanzania. Na kama ushaona kitu chochote nafsini mwako, maana yake hutaweza kujulikana katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu kujulikana wewe ni nani kunaanza na wewe. Hebu sema kunaanza na mimi. Sasa niambie vita yako inatokea wapi? Manake mlango wa vita yako unatokea kwa kushindwa kujua.
Amina.
Sema amen. Sema amen. Kwamba haujui, ili Hamlungi anieleze, ili Mama Gladness anieleze, ili shule fulani inieleze, ili mama fulani anieleze. Je, ninahitaji maombi au natakiwa nifundishwe ninaanzaje?
Amina.
Na kama hautajua, maana yake lazima dunia ikusomee, lazima ndoa ikusomee, lazima elimu ikusomee, lazima wachumba kusomee. Sikiliza, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ali.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Namna unavyoona, maana yake ndiyo tabia ya nje.
Amina.
Kwamba tabia ya nje ikianzia nje kurudi ndani umeshaumia. Ushatembea kwenye giza tayari. Hautatembea kwenye unachotaka, kwani unachokitaka sio msingi wa hiyo inachoanzisha. Ni hadi wewe ujue. Ukijua nini unataka kwenye maisha yako, utapigania vita ya utambulisho. Ukijua ni nini unataka, kama unataka mme, kama unataka ndoa nzuri, kama unataka elimu, kama unataka maisha mazuri, kama unataka huduma nzuri, halo halo, lazima uwe tayari Utambulisho wako.
Amina.
Pia mchungaji unafundisha nini? Hii imekufelisha wewe. Hii imekunyonga wewe. Unatembea bila utambulisho wewe. Umewekewa utambulisho feki. Wachawi wamekubandika utambulisho feki. Na ndio maana unapendwa leo, kesho unachika. Na ndio maana unapata mtaji leo, kesho unaingia kwenye deni. Na ndio maana leo hii utachumbiwa, kesho kutwa uchumba hautadumu. Kwa sababu umebandikwa tabia feki.
Amina.
Ukijua unataka nini? Hebu sema, nikijua ninataka nini, nitapigania utambulisho. Rudia tena, sema nikijua ninataka nini, nitapigania utambulisho. Rudia tena, nikijua ninataka nini, nitapigania utambulisho. Ndugu yangu, usicheze na hiki ninachokisema. Amen. Unachokitaka huwezi ukakipata au utakipata feki kwa sababu huna utambulisho. Utambulisho unaanza na wewe. Hata mimi, ili dunia inieleze, wewe unieleze, lazima mimi nianze na utambulisho.
Amina.
Amen. Nianze kupigania nini? Mimi Joshua lazima nianze kupigania utambulisho.
Amina.
Ili ndoa inieleze, lazima mimi Joshua nianze kupigania utambulisho wangu. Bwana asifiwe. Tofauti na hapo, tabia ya nje itakamatwa. Bible inasema hivi. Inasema matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndiyo haya: ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, uadui. Nawaambia mapema, watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Yaani matendo ya huu mwili yako dhahiri, maana yake ni tabia kamili.
Amina.
Huwezi kufika mbinguni kwa sababu unaanzia mwilini halafu atakurudi wapi? Rohoni. Huwezi. Hebu sema napigania utambulisho.
Napigania utambulisho.
Kamata hii vizuri.
Amina.
Ukijua unataka nini, hautakurupuka kutaka.
Amina, amina. Amen.
Kwanza utaanza kudili na utambulisho.
Amina.
Nataka mtu mmoja unielewe. Yaani ujue kosa lako, unaviamini vitu vya nje kurudi ndani au unaanzia ndani kwenda nje. Ndipo utaiona vita imekalia wapi. Ndipo utaona ugonjwa umekalia wapi.
Amina.
Ndipo utaelewa wewe ni Mkristo mwenye idea za mbinguni au duniani. Ili utaweza. Hadi kwa mafunuo haya nilionayo.
Amen.
Unaweza kumwona mwanafunzi kama huyu akawa anafeli tu. Unawaza, mbona anapenda shule? Wazazi wakimuuliza, napenda sana shule, lakini anafeli tu.
Amina.
Jumapili nimewaahidi wanafunzi, nataka kuiombea nyota ya wanafunzi. Sema amen. So unamkuta mtoto anaanza kuwa na tabia za ajabu ajabu. Unaanza kuwaza hiki ni nini? Hizi tabia zina, yani jirani anamueleza, aisee, mtoto wa mama fulani limeshaharibika.
Amina.
Wewe mwenyewe kama mzazi unamwangalia mtoto, aisee, huyu mtoto ndugu yangu ni mkorofi, acha. Utatupa kombola mpaka za matusi yote. Haimaanishi unamsaidia. Inamaanisha unazidi kuishinikiza ile tabia iendelee kufanya kazi. Simkatae. Bwana sifiwe. Tabia inaanza na wewe. Kwa hiyo ukijua nataka familia iwe na usomi, ni wewe. Nataka maisha yangu yawe ni maisha ya ushindi, ni wewe. Unaanza kuzalisha tabia ndani.
Amen. Na mwisho wa siku itatoka nje. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ali. Methali 23:7. Hey. Aonavyo mtu nafsini mwake. Nataka ujue kiini hiki. Na sio aonavyo mtu mwilini mwake. Aonavyo mtu nafsini mwake. Maana yake uharibifu kwenye maisha ni namna ninavyoona. Mateso kwenye maisha ni namna ninavyoona. Amen. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nisaidie kusema amen. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza kwa makini. Yesu alichunga sana na alipambania sana tabia ya utambulisho, na alitaka kujua tabia yake inamuelezaje nje. Akawakuta watu kama hawa wamekaa. Sikiza kwa makini. Akawauliza, akauliza hivi. Hebu tuende kwenye kitabu cha nukuu kidogo. Kitabu cha Mathayo 16:13. Ninukuu kidogo. Tuone history kidogo. Tuone history kidogo. Mathayo. Tabia inamweleza mtu. Mathayo 16.
Mathayo 16 mstari wa 13 imeandikwa, basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. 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 Watu wananena mwana wa Adamu ni nani? Hebu sema, watu wananena mwana wa Adamu ni nani? So Yesu anaanza kujiuliza. Anataka ajue watu wananijua, wananisemaje? Maana yake tabia yangu niliyotoka nayo mbinguni, je, inajulikana? Wananinena mimi na nani? Kinachokutambulisha wewe ni tabia yako.
14 Wakasema, wengine unena huu Yohana Mbatizaji,
Wakasema, wengine wanasema wewe ni Yohana,
wengine Eliya,
wengine wanasema wewe ni Eliya,
wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
wengine wanasema wewe ni Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Amen.
Twende, endelea.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, aha, kama hao wanasema hivyo, je, ninyi mnanisemaje? Mimi ni nani? Tabia ina uwezo wa kukueleza wewe ni nani, ya kupasayo kufanya ni yapi. Hii huwezi ukaipata mahali pengine, inapatikana kwenye tabia yako. Hivyo mnanielewa? Tuko pamoja vizuri? Unanipata vizuri? Eh? Tabia inakueleza. Na nyinyi mnanieleza mimi ni nani? Anataka wajue. Bwana asifiwe. Wakajibu nini hao aliyowapia? Wakajibu nini?
Mstari wa 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo
Ndio. Kasemaje? Wewe ndiwe Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu
Yesu akajibu kamwambiaje?
akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
kwa sababu mwili na damu havijakufunulia hili,
bali Baba Mbinguni.
Bali Baba yangu aliye mbinguni. Mpige Yesu makofi kwa ajili ya simu.
Amen.
Bwana asifiwe. Of course Yesu hawa hajawahudumia. Sema amen. Lakini taarifa zake zimesikika na tabia yake ya uongo imesikika. Sasa anataka asikie wanadamu wanamsemaje. Ndugu yangu, kama tabia inakusema ni wakukataliwa, ni maskini, utaendelea kuwa maskini. Piga kelele, sema ninakataa kwa jina la Yesu. Kabisa. Huwezi kuepuka hii katika jambo lolote unalolitafuta, kiofisi, kiutumishi, kitaaluma, huwezi kuiepuka. Kifamilia, sema amen. Dira ya kwanza inaanza na utambulisho wako. Na kama unataka watu wakuseme, usiniambie nina vita. Na kama unataka wakuseme, tabia yako anza kuitengeneza, kuichonga. Na usiichonge tabia lengo la kuonekana na warokole ama kwa lengo la kuonekana na wapagani. Tengeneza tabia yako kwa lengo la kuonekana na Mungu aliye hai. Tabia yako itakueleza wewe ni wa kufanikiwa, wewe ni wa kushinda, wewe ni wa kupenya, wewe ni wa kupona kwa jina la Yesu. Tabia. Mimi nashangaa, unasikia mwanamke analia tu, unalia, unafikiri machozi ndio yataamua. Sema amen. Unafikiri machozi yataamua? Machozi hayawezi kuamua. Halo? Machozi hayawezi kuamua. Unasema mwingine anafanya biashara analalamika, wewe unafikiri kulalamika ndio majibu? Sikiliza, sio majibu. Majibu ya maisha yako yote yanapatikana ndani ya tabia yako. Sasa tabia yako ina uwezo wa kufyonza udhaifu wa huyu mtu. Tabia inafyonza. Halo? Tabia inafanya nini? Inafyonza. Na ndio maana kama una mtu ana tabia mbaya na wewe ukajiungamanisha ndani ya tabia mbaya, piga mahesabu, tabia mbaya jumlisha tabia mbaya, nipe jibu lake. Sema amen. Yaani anza kuandika mbaya mbaya tu, mbaya mbaya tu, mbaya mbaya tu, mbaya mbaya tu zaidi. Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo kushindwa kutapitia kwa sababu vita ya tabia inamshinda mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utambulisho unaanza na mimi. Utambulisho unaanza na nini? Na mimi. Sasa hapa mimi na uzao. Magonjwa yanaweza yakaingia kwenye uzao wangu kwa sababu ya mimi. Ni kwamba mimi nimebeba utambulisho gani? Ujinga unaweza ukaingia kwenye uzao kwa sababu ya mimi. Natakaje? Bwana asifiwe. Ndoa inaweza ikaharibika kwa sababu ya mimi. Natakaje? Bwana asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Sikiliza vizuri. Ili ufike unakotaka kwenda, ili upate unachotaka kupata, lazima utambulisho wako uwe dhahiri. Maisha yoyote nayo yatamani kuyapata, kiwango chochote nachotamani kukipata, lazima Utambulisho wako uwe dhahiri, na kama ukipoteza utambulisho, Bwana asifiwe, au ukatumia utambulisho wa mwilini, sema amen, huwezi kufika unakwenda, huwezi kupata unachokitaka hadi Joshua aanze kusababisha utambulisho wake. Jina la Bwana libarikiwe. Matendo ya Mitume 21. Matendo ya Mitume, nitaendelea kwa kutumia maandiko magumu sana sana sana. 21:28. Matendo ya Mitume 21.
Matendo ya Mitume 21 na ule mstari wa 28 imeandikwa
Twende mpaka 35. Ndio
hadi 35 imeandikwa, wakapiga kelele na kusema, enyi wanaume wa Israeli, tusaidieni.
nasemaje? Ndio, ndio, saidieni.
Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume cha taifa letu na Torati na mahali hapa.
Simama tu hapo hapo. Bwana asifiwe. Wakapiga kelele wakasema, huyu ndiye mtu yule anayefundisha. Huyu anayefundisha ana utambulisho usiozuilika.
Amina. Amen.
Ana utambulisho usio, ana utambulisho usio.
Usiozuilika.
Kwa hiyo akiingia kwa wapagani, utambulisho wake una nguvu. Akiingia kwa watu wa masinagogi, utambulisho wake una nguvu. Akiingia kwa Waislamu, utambulisho wake una nguvu. Akiingia kwa wanywa pombe, utambulisho wake una nguvu. Akiingia kwa makahaba, utambulisho wake una nguvu. Akiingia kwa watu wa tabia mbalimbali, utambulisho wake una nguvu. Kwa hiyo utambulisho wake sasa ukawa unaamua. Hebu sema utambulisho unaamua.
Utambulisho unaamua.
Rudia tena, sema utambulisho unaamua.
Utambulisho unaamua.
Hata kama mtu hataki kukubali, anakubali. Kwa sababu gani anakubali? Kwa sababu utambulisho wake unaamua. Sema amen.
Amina.
Wanadamu wanaweza kuwa wamepatana kwa mashauri yao makubwa, namna ya kukutenga, kumtenga mchungaji Kapanga. Akitokea hivi, wote wanaanza kufyata mikia. Kwa nini wanafyata mikia? Utambulisho wa mchungaji Kapanga ni utisho. Akitoa hoja moja, akajibu hoja moja, wale wanaanza kupoteana. Kwa nini wanapoteana? Hajazungumza maneno mengi, but kesi ni utambulisho wake. Hebu sema ni utambulisho wake. Sema amen. Nguvu ya utambulisho popote unapita, na chochote kibaya kinafyonzwa, chochote chenye shida kinafyonzwa, hata hali mbaya kwenye maisha inafyonzwa. Kwa nini inafyonzwa? Kwa sababu ya utambulisho. Tuko pamoja? Kwa hiyo akatembea, anaashiria neno la uponyaji. Walioungana na wachawi wanageuka, wanaanza kumsikiliza. Walioungana na mikataba ya uchawi wanageuka, kwa sababu ameingia mtu yule. Hebu sema ameingia mtu yule. Uingie wewe kwa jina la Yesu. Uingie wewe kwa jina la Yesu. Uingie wewe kwa jina la Yesu. Narudia tena, uingie wewe kwa jina la Yesu. Uingie wewe kwenye maisha yako. Uingie wewe kazini. Uingie wewe kwenye elimu. Uingie wewe kwenye upenyo. Hebu simama, sema naingia. Halo? Halo? Watu wapo kwenye ibada kwa sababu ameingia mwenye utambulisho.
Kwenye maisha yako, kwenye hali iliyokung'ang'ania, hata kama umeokoka miaka mirefu, kuna staili ya kuangusha jambo linalokutesa. Halo?
Kaingia, wote wakaanza kusalimu amri, wote wanataka kumsikiliza. Kwa nini wanataka kumsikiliza?
Sema utambulisho wake.
Rudia tena utambulisho wake.
Sasa kanafundisha sasa hivi hapa, kuna mtu anielewi kabisa. Yanaingilia huku, yanatokea huku nyuma.
Amina.
Unanielewa vizuri? Yanaingilia hapa, yanatokea wapi?
Nyuma.
Yasipotokea huku, yanatokea chini kwenye unyayo. Halo?
Tambulisho. Nimekwambia kikosa utambulisho,
Habari ya kibali wewe sahau. Watakwenda wengine kazini, wewe huendi. Watapata wengine ndoa, wewe hupati. Wataolewa wengine, ndugu yangu, wewe utazidi kuangalia kwenye TV. Yaani utazidi kushabikia. Unaelewa? Utakuja kujikuta mpaka mume unampata kwenye Instagram. Ukiona watu wanafunga ndoa, unaanza kusema na ya kwangu itakuwa kama ya hivi. Kama ya hivi una utambulisho. Utaishia kuwasikiliza wahubiri kwenye mitandao, utasema tu huyu mhubiri anaweza sana. Anaweza, mwenzako alitafuta utambulisho duniani.
Si hivi. Utaishia kuongea ndoa za watu wengine kwamba ni nzuri, ya kwako ni mbaya.
Leo nahubiri kwa shida sana, mic iko chini, nahubiri kwa shida sana. Nahubiri kwa shida kweli kweli. Bwana asifiwe. Si kama mnanielewa?
Utaishia kuyaona ya wengine, ya kwako utaona kana kwamba haiwezekani. Utaishia kusema vya wengine, vya kwako utaona kana kwamba havina majawabu. Sio havina majawabu. Tambulisho, tambulisho, lazima uelewe. Hata uponyaji ni nguvu ya utambulisho. Kuwa mfanyabiashara mkubwa ni nguvu ya utambulisho.
Wangapi wana madeni hapa? Hamwezi kunyosha mikono, najua. Wenye madeni wote msinyoshe mikono. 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 Ambao hawana ndio wanyoshe. Wenye madeni msinyoshe kabisa, ambao hawana wanyoshe. Wewe unadaiwa na mume wako. Si umeona kivumbi hicho?
Wenye madeni wote wasinyoshe.
Umeelewa?
Vita iko ndani ya utambulisho. Iko ndani ya utambulisho. Na utambulisho unaanza na mimi. Sikia. Tambulisho unakufanya usikilizwe. Tambulisho unakufanya usikilizwe. Kuongea na mwanao kibali cha kutosha. Kuongea na mfanyabiashara na mteja kibali cha kutosha. Kuongea na mteja.
Shaona, unajua wachungaji hamjajua. Hamjajua ni wachungaji. Unafikiri kwa nini washirika kanisani kote wanataka kuongea na mchungaji Kapanga? Na wakati tukisimamisha kwenye upako wa maombi hata Mshandete naomba kuliko atakapanga. Lakini hicho cha Mshandete hakionekani. Sijui tunaelewa vizuri.
Si tu hapa, si tu hapa,
Imefunikwa na kapanga.
si tu hapa. Bali kwenda kwenye kanisa mahali washirika wa lile kanisa wote wakaanza kuhamia hapa. Utambulisho una uwezo wa kuvuta vilivyo ndani, na watu wakakupigia makofi wakasema haleluya, huyo ndio rais wa sasa, huyo ndio mwanasiasa wa sasa, huyo ndio mponyaji wa sasa. Watu wanapiga makofi kwa sababu ya nguvu ya utambulisho. Tambulisho, tambulisho. Sio wewe unagombana na watu mtaani, lazima ugombane kwa sababu hauna utambulisho. Huyu jamaa ameingia kwa Wayahudi wala hawamjui, lakini akikohoa tu Yesu Kristo anaponya, sikio linachekwa namna hii. Yesu Kristo ni muweza wa yote, sikio namna hii. Sasa mwenzangu na mimi, mumeo mwenyewe kukusikiliza tisi, yaani mume kukusikiliza tu ni tatizo, mke naye kukusikiliza ni tatizo, mchumba mwenyewe kukusikiliza ni tatizo. Hai. Sasa mpaka mambo yamegeuka, anayetafuta mume ni mwanamke, kibao kimegeuka. Hiyo ni roho gani ya kukataliwa hiyo? Nawaambia ukweli wa mambo. Yaani leo watoto wetu wa kike ndio wanatongoza. Imebadilika. Kibali cha utambulisho kimemezwa. Wanatembea watupu. Hadi anatamani hivi nipate libuzi lolote lile mimi hata nikanyege kanyege tu pote mbali. Kwamba mtu amechoka. Kama ni mwanaume amebakia kwenye Facebook, kabakia kwenye Instagram, kabakia kwenye YouTube. Mambo mazuri naishia kuyaona kwa jirani. Nini ni kusema Mungu hayupo au yupo Beelzebubu? Kwako ni vita. Watoto wanakanyagwa, wamepoteza utambulisho. Inawezekana wamepoteza kwa sababu yako. Kazini wanakataliwa, maisha yanawakataa. Huna mtoto kama wewe anaweza kukataa tu shule. Si huyu rafiki yangu alikataa tu mwenyewe. Ghafla tu. Ghafla tu. Mzizi uko wapi? Mzizi uko kwa nani? Kwa mzazi. Mzazi alishindwa kuanza kutengeneza utambulisho ili kwa ajili ya matokeo yake. Sasa akianza, maana yake mwisho wa siku dogo angependa shule. Anapendaje shule? Mama, una utambulisho gani? Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwenye utambulisho anatembea na kibali chake, lazima asikilizwe mahali popote, na kibali cha upendeleo kinakuwa juu yako. Kwa nataka tuelewe kwamba magonjwa, hali mbaya zimetukalia kwa sababu hatuna nini? Utambulisho. Utambulisho tulionao ni wa kubandikwa nje. Sema wa kubandikwa nje. Bandikwa nje. Ndoa haina Mungu kama ya Adamu. Kitendo cha kukosa Mungu tu, sema amen. Nyoka akaingia akabandika vya kwake, akabandika vya tayari. Waliokuwa wanatembea wamenyoka, wakaanza kutembea wanachechemea. Amen. Kutafuta kunakuwa hakuna maana tena, kwa sababu kitambulisho kimefanyeje? Kimepotea. Bwana asifiwe. Kwa sababu kitambulisho hakipo. Vita ya kitambulisho ni mbaya. Vita ya utambulisho ni nini? Na ndio maana unaona kwenye serikali wanakwambia tafuta kitambulisho cha nini? Cha NIDA. Kuna namna wanaunganisha mwanadamu na mfumo wa utambulisho. Lakini wewe kwa sababu huna uelewa, huna usomi, unayachukulia tu haya mambo ya kawaida. Hadi uje ubane kwamba cheti cha mtoto huwezi kupata bila namba NIDA. Unaanza kuwaza cheti cha mtoto, lakini huwazi umuhimu wa utambulisho.
Amen.
Sema amen. Ni ishu ambazo mimi niliziona ni upuzi. Wakati hata serikali inaleta habari ya nini, naona ni upuzi. Na moja ya jambo nililojifunza, sema amen, nikaona kwa nini wana tabia ya kubadilisha badilisha utambulisho. Kama wao ni serikali wana tabia ya kubadilisha utambulisho, vipi wewe mtu wa rohoni? Vipi wewe mtu wa mbinguni? Umekaa tu na ulokole ule ule, umekaa tu na vimaombi vile vile, umekaa tu na sala zile zile. Sio kwa kapanga hapa, sio kwa kapanga hapa, kwa kapanga hapa mifumo tofauti kwa jina la Yesu. Ulivyoiona ibada ya Jumapili sivyo utakavyoiona leo tena kwa jina la Yesu. Ulivyosikiliza neno Jumatano sivyo utakavyosikiliza leo kwa jina la Yesu. Na unavyosikiliza leo
Sivyo nitakavyosikiliza kesho.
Nataka ulielewe tambulisho, lazima uwe mtu wa idea mpya za mbinguni. Sasa mapepo yamekukalia. Nikizungumza mapepo sema amen. Ugonjwa ule ule una miaka hii, deni lile lile linabadilishana tu pale pale, linajibebesha tu, uongo ule ule bado unao mpaka sasa. Jesus. Na ndoto ile ile inayokutesa bado uko nayo mpaka leo. Tambulisho, tambulisho. Hakuna uzima kama hakuna utambulisho. Sasa mkafika nyumbani sasa hivi na mume wako mnaweza kupigana ngumi mara. Unanielewa? Usiseme kwamba unaonewa. Wewe jua huo ndio utambulisho wako. Wanafunzi tuko sawa?
Amina.
Tutainuka. Tutainuka eh? Nzuri. Nzuri. Lazima utambulisho ili usikilizwe. Utambulisho. Sema amen. Ili usikilizwe ni nini? Utambulisho. Ili uwe na kibali, utambulisho. Hebu jaribu kuangalia wanasiasa wanavyotumia nguvu. Niachane na habari ya wanasiasa. Angalia wewe mwenyewe unavyotumia. Yaani kutafuta nafasi unayotaka uipate, angalia unavyotumia. Imefika hatua umeganda tu. Umeganda tu. Cha mwaka jana hata cha sasa ni kile kile. Cha mwaka juzi mpaka leo bado ni kile kile. Kwamba kila ukiumwa wewe lazima ujifunike kanga. Kuna wakati ukiumwa anza kukimbia. Hivi uliona nilichofanya binti Jumapili? Sio, unanielewa? Na kila siku napambana naye. Namwambia huu mchezo wa kutembea umenyoka hivi sitaki. Ifike hatua unatembea hivi. Watu waliokuwa wanakujua waseme huyu sio yeye tena, huko aliko kwenda kashachangamka kwa jina la Yesu. Ifike hatua sio wewe unatoka tu nyumbani na nyata tu. Bwana asifiwe. Ifike hatua unafunga mlango kama vile chizi, alafu unachomoka mbio. Unawaza, huyu jamaa vipi leo? Kichani ni huyu. Kuna wakati natoka nyumbani nachomoka mbio kama kichaa. Na nikiliunga wote wanaonijua wanasema huyu jamaa vipi? Anawahi wapi? Nawaambia anawahi kipindi, niacheni. Salamu yenyewe, alo mambo vipi? Ninaondoka msobe msobe. Sio kila wakati washakuzoea. Sasa shaka kale unafikiri ndio fashion. Fashion yenyewe umeiangalia mtandaoni. Fashion yenyewe umeiangalia kwenye Facebook. Fashion yenyewe umemwangalia jirani yako. Unataka kusumbua roho yako. Aonavyo mtu nafsini mwake, huo ndio msingi wa utambulisho. Huo ndio msingi wa nini? Asi. Halo. Pastor siku moja akaanza kunishangaa. Akaniambia, tulikuwa hapa tumeshazoea Jumatatu hujaji hapa. Unaelewa hiyo kitu? Tumeshazoea Jumatatu ndio nimeshakuja sasa.
Vile alivyonikalili mimi nikaivunja ile aliyonikalili yeye. Tambulisho ni nguvu ya roho kamili na ina uwezo wa kumwendesha mtu anayejitambua. Kila siku umekalili tu viombe vya biashara vile vile. Baba Mungu, wateja waje. Waje kwa Mungu umepeleka nini? Mbona unajifunga magoli? Unatumia umwili kwa sababu jana juzi ulipata, leo ukakosa, maombi yamepungua. Kwa taarifa yako, mimi mwenzako ndo ninaongeza gia. Angalia wewe mfanyabiashara, siku ambayo umekosa unasikia tena uvivu kuomba. Unasikia uvivu fanyeje? Wewe ni vice versa. Yaani sema amen. Utambulisho wako ni wa nje. Kwa hiyo wa nje unamfukia yule wa ndani. Kwa hiyo kwenye uharibifu yule wa ndani anakata tamaa. Hujawahi kumwona mtu akikosa hela yenu wa kunung'unika tu. Unaweza kumkuta kwa madhabahu ukasema naomba. Urabasakata. Shababa. Unawaza huu uchungu ni wa nini? Kumbe ni msosi. Hiyo sio dawa. Hiyo sio nini? Hiyo sio nini? Tafasiri yake wewe, idea yako ni ya nje. Kwa hiyo unairudisha ndani. Yule wa ndani anachoka, hawezi kuamua maisha ya nje, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Nataka unielewe. Sema amen. Akaendelea kufundisha watu ambao walikuwa hata hawamjui, kwa sababu ana utambulisho. Watu wanaitika. Sema watu wanaitika. Rudia tena, watu wanaitika. Sema kwa sababu watu wanaitika. Watu wanaitika kwa sababu ya utambulisho. Bwana asifiwe. Na kwenye makanisa wakaendelea kujaa. Watu wanaitika kwa sababu ya nini? Ya utambulisho. Sababu ya utambulisho. Wanaitika kwa sababu ya utambulisho. Nataka uelewe nguvu ya utambulisho. Uelewe nguvu ya utambulisho. Wanaitika kwa sababu ya utambulisho. Maliza kusoma pale. Ndio. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri.
Mstari wa 28 sura ya 21 Matendo ya Mitume imeandikwa, wakapiga kelele na kusema,
Anasemaje? Wakapiga kelele na kusema,
enyi wanaume wa Israeli, tusaidieni.
enyi wanaume wa Israeli, saidieni.
Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume cha taifa letu na Torati na mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Tena zaidi ya haya amewaingiza Wayunani katika hekalu,
Ndio.
akapatia unajisi mahali hapa patakatifu.
Ndio.
Kwa maana walikuwa wamemwona Trofimo Mwefeso pamoja naye mjini, ambaye walidhania ya kuwa Paulo amuingiza katika hekalu.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Mji wote ukataharuki,
Mji wote ukataharuki. Ndio.
watu wakakutanika mbio mbio,
Watu wakakutanika mbio mbio,
wakamkamata Paulo,
wakamkamata Paulo,
wakamkokota,
wakamkokota,
wakamtoa hekaluni.
wakamtoa hekaluni.
Mara milango ikafungwa.
Mara milango ikafungwa.
Na walipokuwa wakitafuta njia ya kumuua, habari zikamfikiria jemedari wa kikosi cha kwamba Yerusalemu imechafuka mji mzima.
Ikawaje? Inatosha. Sema amen. Nataka ushike hii point kwamba kwa nini alikamatwa, akatolewa, akafungwa. Bwana asifiwe. Vita iliyokuwepo pale ni vita ya utambulisho. Paulo ana utambulisho wa kutisha, watu wanamsikia. Amen. Wayahudi hawa wakaona hiyo sio, ni mbaya sana kwetu. Kwa nini aongee na watu mji mzima unanyenyuka?
Kwa nini aongee na watu mji mzima unataharuki? Wao wakaita ni kana kwamba mtu anayechafua, kwa sababu si desturi za kwao. Sasa ule utambulisho ukampelekea sasa Paulo aingie ndani ya vita. Tunaanza kuelewana vizuri? Paulo akaingia ndani ya nini? Aha. Kumbe chanzo cha kuingia kwenye vita ulionayo ni utambulisho wa kiungu aliyoweka ndani yako ambao wewe ulishindwa kuutumia. Au kwa lugha nyingine ni utambulisho ambao Mungu ameweka ndani yako ambao wewe ulishindwa kuanza nao. Hilo ndio tatizo.
Amina.
Sasa wachawi walipogundua wewe haujaanza na utambulisho wa nafsini mwako, sema amen, wakaukamata ule utambulisho wako wakauweka ndani ya gereza.
Amen.
Wakaweka ndani ya nini? Wakaweka ndani ya nini? Kwa ninaongea na utambulisho ambao uko ndani ya gereza. Wakamkamata. Kwa nini walimkamata? Asiendelee na ile nguvu ya utambulisho wake. Kwa nini utambulisho? Nguvu aliyembeba ndani, akisema Yesu anaponya, watu wote wanapokea nguvu za uponyaji. Kwa hiyo sio wale walikuwa wanamzuia Paulo wa nje, wale walikuwa wanamzuia Paulo wa ndani. Wanamsaidia nini? Wanakuzuia wewe wa ndani, sio wewe wa nje, kwa sababu tayari wewe wa ndani unajua namna ya kuanza. Hamsemi amen? Utambulisho wa nje ulikuwa unatokana na utambulisho wa wapi? Wa ndani. Kwa hiyo kwa sababu ya vile anavyoviachilia, sema amina, vinaponya watu. Hivyo unafikiri kesi ambazo nilikuwa nakutana nazo mimi kabla sijawaambia wachawi fulani fulani wainue mikono juu, sema amen, kwamba mfalme wa haki anataka kupita Mwanza hapa Kishiri. Usifikiri wale walikuwa wanamtafuta Kapanga. Unajua Kapanga ni mdogo tu, umenielewa eh? Ila zile cheche anazozitoa zinaleta uponyaji. Kwa hiyo wao wanapata shida kwa sababu ya yule Joshua wa ndani, sio wa nje. Yule wa ndani ndiye anayetakiwa kutoa vitu. Kwa hiyo ili vitu visiendelee kutoka, maana yake anafungwa yule wa ndani. Hebu sema anafungwa wa ndani, ili azuie utambulisho wako wa nje, ili nje watu wakueleze vibaya. Anafungwa wa ndani. Watu wa Mungu, naomba tuelewane vizuri. Anafungwa wapi? Sio wa ndani ndiye anayetakiwa kutoa. Unakumbuka vizuri Petro akiwa anahubiri injili ya miujiza, wakamkamata wakamweka gerezani. Sema amen. Kwa nini wanamweka gerezani? Sio wanaweka gerezani Petro, utambulisho wake wanaweka wapi? Watu wasiendelee kupokea ile nguvu. Unafikiri kwa nini Paulo alivyotoa pepo kwa yule binti, sema amen, wakamkamata mpaka gerezani. Paulo akiwa ndani ya gereza akabadili mfumo wa utambulisho wake, akautoa kule nje, akaanza kuutumia gerezani, akatikisa malango ya gereza kwa upako wa utambulisho. Biblia inasema na wafungwa wote walikuwa wamekaa wanamsikiliza. Yaani jukumu lake wanamsikiliza. Sema amen. Mara ghafla milango ya gereza ikaanza kutikisika. Ameingia ndani ya gereza mwenye utambulisho wake, anajua matumizi ya utambulisho wake. Sema amen. Sasa mwenzangu na mimi, yaani umelala njaa siku moja, umeachiwa matumizi buku, yaani nakwambia hivi, hadi jirani wa mtaa wa ndani anajua. Sema amen. Sifa za uhakika zinapigwa, maabudu ya uhakika yanapigwa. Sema amina. Kisa tu umemfumania mume wako, unafikiri hiyo ndo dawa? Hamwezi kusema amen. Hamwezi kusema amen. Wewe huwezi kupona, mtu wa kuambia ukweli hayupo.
Ni mimi Apostle Kapanga. Nisibembeleza Injili. Halo? Kinachokutesa kiko ndani yako. Bwana sifiwe. Mambo yanakuwa ni mengi. But kesi ni wewe. Halo? Paulo hakuangalia hicho. Alijua walionikamata ni wa nje na wanalazimisha kunidhibiti nje. Na yeye sio wa nje. Utambulisho wake sio wa nje. Sio unauelewa ufahamu huu? Unaelewa vizuri? Yaani utofauti na yule wa ndani anayetembea kuanzia ndani na huyu anayeanzia nje ni vitu viwili tofauti. Anayesema Kapanga anatupigia makelele, huyo ni wa nje. Unanielewa eh? Aliye ndani ya Kapanga yeye ana utambulisho wa uponyaji kwa maelfu ya watu. Bwana asifiwe. Ndio maana sema akawapelekea msaada. Maana yake hawa hawana msaada, kwa hiyo wanapelekewa msaada. Unaanza kugundua sasa utambulisho wa ndani unavyokuwa na nguvu. Kwa hiyo wewe sasa umefungwa utambulisho wa ndani unaotumia wa nje, na ndio maana huwezi kupata majibu sawasawa na umri wako. Kwa umri utatembea, wewe hautatembea. Siku zitatembea, wewe hautatembea. Badala yake utaanza kuona tu kwenye familia kifafa kinaingia. Unawaza kimeingiaje? Kimeingiaje? Tuko pamoja hapo? Unaanza kuona magonjwa tu yanaingia. Kilichofungwa ni kile cha ndani. Kwa hiyo wewe ukikubali kutembea nje, mwambie mwenzako umeisha. Mwambie tena umeisha. Mwambie usinitanie umeisha.
Umeisha.
Kazie macho, mwambie usinitanie umeisha.
Usinitanie umeisha.
Lazima tutembee kuanzia ndani. Kwani ukianzia ndani, ukipata amani umepata ya kwako. Ukipata ushindi umepata wa kwako. Ukipata upendo umepata wa kwako. Wengine hawatajua ulifanikiwaje, lakini wewe utajua kwa jina la Yesu. Wengine hawataelewa ulipataje mume, uliwezaje kupata tuzo, lakini wewe utajua. Haya maswali nayaona. Apostle Kapanga, tuambie mfadhili wako na sisi tukamuombe hela za kujengea kanisa. Unasikia tunasema watu? Tuambie mfadhili wako, utuonyeshe mfadhili wako na sisi tukamuombe hela tuinue kwenye kanisa. Tupate hela za kujengea kanisa. Haiwezekani wewe tuwe tumshirika maskini maskini tule. Hata gari hauna ujenge kanisa kama hili. Unanielewa? So wanachoshindwa kuelewa na siri yake ni mimi, utambulisho wangu unaanzia wapi? Unaona wao sasa wanaangalia nilichokifanya nje, wanashindwa kuangalia ni nini nilianzaje. Sijui unaielewa hiyo vitu. Wanaokupiga vita za kipumbavu, sema vita za kipumbavu, wanaangalia nje yako alafu wanakuthibiti ndani. Hizo ni vita za kipumbavu. Hata kama umekaliwa na magonjwa mazito kiasi gani, usipotaka kusema amina hapa huwezi kupona. Hadi useme amen, maana unanielewa. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida. Unataka kubadilisha mfumo wa afya, utambulisho wa ndani. Na wakifunga ndani kwako, elewa moja kwa moja utatumia nje kurudi ndani. Na kwa kutumia nje kurudi ndani, maana yake kinachokupa shida wewe ni matokeo. Kwa matokeo yakianza kulalama, imekuwaje? Mwisho wa siku utashauri mpaka vibaya. Kwa sababu wewe unatumia matokeo, hutumii utambulisho wa ndani. Tunaelewana vizuri? Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu Safisha kabisa hiyo damu. Inua sauti yako. Damu, damu. Oh. Inua mikono yako. Hiyo damu. Masapara baba. Oria masi damu. Damu Funika macho yako, kila mmoja fungua moyo wako sasa. Nataka Mungu leo afanye service ya nafsi na roho na moyo.
Sana jioni hii ya leo, wewe ni nguvu yangu, wewe ni mamlaka yangu, wewe ni enzi yangu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Naomba unisaidie kwa neema yako, kwa uweza wako, kwa nguvu zako, tangia sasa, katika jina la Yesu. Sina mwingine kabisa wa kunisaidia kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nainua roho yangu mbele ya kiti chako cha enzi, naomba unisaidie, naomba unipe kuweza kuanzia sasa, jioni hii ya leo. Kama nina makosa, naomba unisaidie katika jina la Yesu. Kama nina uovu, naomba unisaidie katika jina la Yesu. Wiki hii ya ajabu ya matunda laifu, naomba ee Bwana Yesu, nisaidie mwanao, nisaidie mwanao, nisaidie mwanao, nisaidie mwanao, nisaidie mwanao. Utambulisho wangu umezuiwa rohoni na nguzo za uchawi na magereza ya uchawi. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, Yesu nisaidie, nipe nguvu za kuweza, nipe nguvu za kuamua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, unipe nguvu Baba, unipe nguvu Baba. Tamani kuomba, unipe nguvu Baba, unipe nguvu Baba, unipe nguvu Baba, unipe nguvu Baba, unipe nguvu Baba. Nahitaji kuomba Bwana, nimegundua utambulisho wangu umekwama mahali, utambulisho wangu umezuiwa mahali, utambulisho wangu umefeli mahali, utambulisho wangu umekwamishwa mahali. Wako mashetani wanaozuia utambulisho wangu, wako wachawi wanaozuia utambulisho wangu, wako viumbe wanaozuia utambulisho wangu. Na waagiza waachie mara moja zile nguzo zao na zivunjwe, uchawi wao na uvunjwe, ulemavu wao na uvunjwe. Na yaagiza mashimo yote ya utambulisho wangu mimi Joshua, kwa damu ya mwana kondoo, kuanzia sasa nalivua lile wingu walilolivalisha nje, wingu lake nalivua, nalivua, nalivua. Anza kupiga makofi, sema nalivua. Kila mmoja endelea sasa, hebu vua ule utambulisho wa nje. Ikapara yakapara baba, yakapara baba baba, yakapara mandama shaba. Piga makofi wewe. Yakapara mama mama shababa, yakapara baba baba, ikapaya mandama baba, yakapara baba baba, yakapara baba baba. Piga makofi, ambia kabisa, navua utambulisho ule wa nje ulionidanganya, ushetani ulionidanganya. Kila mmoja anataka ukatae kabla tujainua ule utambulisho wa ndani, nataka ukatae, kwani yaliyotokea mwilini yote yalikuwa feki, yaliyotokea mwilini yote yalikuwa balaa, yaliyotokea mwilini yote yalikuwa utasa. Kuanzia sasa, kwa damu ya mwana kondoo naamrisha leo utambulisho wa nje na ukataa. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Kataa, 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 kataa. Sijaona mwanamke anakataa, naona watu mmesikia tu. Hebu tamka kwa uaminifu, chukia kila kilichoendelea mwilini, kikatae.
Katika jina la Yesu Kristo, hebu tumia mamlaka ya Mungu kuvua utambulisho wake, utambulisho wa magonjwa, utambulisho wa kushindwa, utambulisho wa laana. Hebu vua sasa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, na ikamata nguvu ya utambulisho, utambulisho wa nje ndani ya uchumi wa roho, inauvua kwa damu ya mwana-kondoo, na vunja vunja ile nguvu ya utambulisho walionitamkia Shimoni ukanivaa mimi, unatokea kuzimu ukanivaa mimi. Kuanzia sasa ninauvua, ninauvua, ninauvua utambulisho wa mabaya, utambulisho wa hali mbaya, utambulisho wa kukataliwa. Kwa jina la Yesu kuna utambulisho, kuna utambulisho kwa jina la Yesu, unanitambulisha katika mabaya, ninauvua kwa damu ya Yesu, ninauvua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa huo utambulisho wa umasikini ninauvua leo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo ninavua kila aina ya utambulisho wa uliozikwa kutokea kuzimu ukanivaa mimi, uliozikwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hautanivaa, hautatembea na mimi kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaukunguta kama mavumbi, ninaukunguta kama mavumbi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoka kwangu, ondoka kwangu, niachie kila utambulisho, utambulisho bandia, utambulisho bandia, utambulisho bandia, utambulisho bandia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto na uchana, kwa moto na uharibu, kwa moto na uharibu, kwa moto na uharibu, kwa moto na uharibu, kwa moto na uharibu. Utambulisho ulinifaa kama vazi, natumia na moto wa Mungu, kwa moto wa Mungu, kwa moto wa Mungu, naleta utambulisho huo kwa damu ya Kondoo, kwa moto lao, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea utambulisho wa balaa, utambulisho wa ugonjwa, utambulisho wa usumbufu, nauchana leo na uharibu leo, utambulisho wa hasira, utambulisho wa aibu leo kwa moto na haribu, kwa moto na haribu, kwa moto na haribu. Utambulisho juu ya jina langu, utambulisho wa kuzimu juu ya jina, utambulisho wa kuzimu juu ya jina, ndani ya mikono yangu, ndani ya uso wangu, ndani ya mikono yangu, leo na upasua, leo na upasua, leo na uharibu, leo na uangusha, leo na uvunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utambulisho
Unateketeza kwa moto, unateketeza kwa moto, unateketeza kwa moto, unateketeza kwa moto.
na uangamiza, na uangamiza, na uangamiza, na uangamiza, na uangamiza, na uangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kila aina ya utambulisho wangu, utambulisho uliofika kutoka kuzimu, utambulisho.
Inua mikono miwili juu tena,
kwa jina la Yesu Kristo.
inua mikono miwili tena, sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninaamuru leo utambulisho wangu kwa jina la Yesu uliofungwa kwa njia ya nafsi, kwa njia ya mwili, kwa njia ya moyo, sasa hivi uachiwe na uinua mara moja kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, ule mfumo niliobadilishiwa wa kuangalia nafsi, kuanzia sasa.
Kwa njia ya nafsi, kwa njia ya mwili, kwa njia ya moyo, sasa hivi na uinua mara moja kuanzia sasa kwa damu ya Yesu uliobadilisha kuangamia kuanzia sasa
Sasa nimegundua ilipokamatwa nafsi yangu, utambulisho ulikamatwa.
Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, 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 achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja. Weka mkono kwenye moyo, weka mkono kwenye moyo, funika macho yako, nataka uzungumze ndani. Shetani hajawahi kuwa na nguvu. Weka kule kwenye moyo, alafu mkono mwingine weka kwenye tumbo. Funika sana macho yako, anza kusikia vitu vya Mungu. Mkono mmoja kwenye moyo, mwingine kwenye tumbo. Baba Mungu, nakushukuru, asante kwa ajili ya kila mtu wako hapa kwa lengo la ushindi. Ndivyo niamuru kuamrisha roho za giza kuondoka na kuachiwa kwa nafsi zao. Mungu, wengi wanaachiwa, na nimegundua kumbe nafsi zao zimerogwa katika jina la Yesu. Na kusemesha kila jini, kila joka, kila makata, kila subiani, kila kibwengo, sasa hivi na kusemesha. Tulia kimya hapo, sitaki amina yako. Nataka kuongea na viumbe. Moyoni mwako tamani kufunguka. Nitamzungusha huyo shetani kwa moto, haijalishi amekaeje. Ulipokanyaga hapo, ninaamuru moto wake. Ndio, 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 ndio. Kwa sababu kila anayeombea hayupo rohoni, labda niwaachie hapo hapo. Chukua sadaka yako. Mimi nataka niombee watu walio rohoni. Shika tumbo kwa uaminifu. Mimi sio wewe. Mimi sio wewe. Sasa hivi mashetani atanirudishia nafsi yako, na Mungu ataitenda anavyotaka. Funika macho. Naigeuza ardhi hii iwe moto. Nageuza ardhi iwe moto. Huyu dada amefungwa, nafsi yake iko shimoni, na ndio maana hawezi kuamua. Ndio, ndio. Huyu mama amefungwa, nafsi yake iko ndio ndani ya maji, na ndio maana hawezi kuamua. Ndio. Yule mwanafunzi amefungwa, nafsi yake wanaitumia wengine. Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wametambulishwa kwenye vita inatosha. Wametambulishwa kwenye maneno inatosha. Wametambulishwa kwenye balaa inatosha. Wametambulishwa kwenye umaskini inatosha. Wametambulishwa kwenye hali mbaya inatosha. Na kuja na mshale wa moto, wewe jini uliyemsimamia unalinda nafsi yake, na kuja na mshale wa moto kuanzia sasa, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza. Shikilia vizuri, wanawaka moto, wanawaka moto. Huyo ruhani, huyo ruhani, huyo ruhani, huyo subiani, huyo subiani, huyo subiani, umeiba elimu yake, umeiba elimu yake, umeipeleka kwa jirani yako, umeiba elimu yake, ukaipeleka shambani. Fire, fire, fire! Mashetani wanaugua, wanaugua, wanaugua. Chini makata, chini subiani, chini maimuna. Fire, fire! Huyo hapo anakamata huyo, anakamata huyo, anakamata huyo. Sasa hivi unaniona iko hapa, ninatembea kila eneo, naifuata nafsi yako, nafuata nafsi yako, nafuata nafsi yako, napasua vibanda vya huyo chini, nakipasua hicho kibanda chake, napasua hicho kibanda chake, napasua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kiongozi wa kikosi cha Injili, watu sipende wachafuke wakati kuna vitambaa, wateme mara kondoo, wateme mara kondoo. Nafanya vita na mashetani, huyo huyo jirani, huyo huyo jirani, huyo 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 huyo, na kukamata na kuteketeza. Lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, na kumwagia moto, moto, moto kila mahali. Kuna mtu namuona kabisa ameitunza nafsi yako kwenye kaburi lake, ameitunza nafsi yako kwenye shimo lake, ameitunza nafsi yako kwenye kibanda chake. Nisikie vizuri, sikia baba, baba, hata kama baba, usiachie tu nafsi yako, utaona nitakavyoikimbiza, utaona nitakavyoikimbiza. Wewe, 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 utaiona nitakavyoikimbiza. Na pasua chungu hicho, hicho chungu, hicho chungu. Namuona mganga mmoja anakuinamisha kwenye chungu chake, napasua, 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 napasua. Wewe nakuona wewe, nakuona wewe, nakuona wewe, ulienda kwenye mlango wa chumba chake, ulienda kwenye mlango wa chumba chake, nakuona wewe ulienda kwenye mlango wa chumba chake, kwenye mlango wa chumba chake. Nimeshafika kwenye milango yenu. Ulienda kwenye mlango wa chumba chake, mlango wa chumba chake, mlango wa chumba chake, na alikuona kabisa, aliona kitu cheusi akashindwa kuelewa. Wewe na kulipua na kufika wewe chini, wewe, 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 eka para baba, huyo huyo huyo, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Naitwa Apostle Kapanga. Nimekuja kudai nafsi za watu hawa, nimekuja kudai nafsi zao. Nyinyi mmefunga mkaweka sheria mbovu. Nimekuja kudai nafsi, nimekuja kudai nafsi, nimekuja kudai nafsi, nimekuja kudai nafsi. Naingia ndani hiyo roho ya yule binti na ile nafsi ya yule binti naiona ndani ya kitambaa cheusi, ndani ya kitambaa chekundu, ndani ya kitambaa cheusi, ndani ya kitambaa chekundu, ndani ya kitambaa cheusi, ndani ya kitambaa chekundu. Wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe, wewe chini, wewe chini, wewe chini. Hapa leo panawaka moto. Wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe chini, na kuchanganya mizimu yako, na kuchanganya. Lazima watu washiwe, lazima washiwe. Achia utambulisho na kumeza na kutafuna kwa moto. Sina mchezo hapo. Funika tu macho yako, nguvu za Mungu zinakuja tu. Najua kilichokutambulisha. Huyo jini hasina urafiki naye. Wewe unambana yule mtoto ndani ya shimo lako, umechukua nafsi yake ukainamisha kwenye kaburi la bibi yake, kaburi la bibi yake, kaburi la bibi yake, hilo kaburi la bibi yake, na kufuata, na kufuata, na huyo mtoto anaota bibi bibi tu, na kufuata, na kufuata, na kumeza, na kumeza. Achia, mwache haraka, mwache haraka, mwache haraka. Nachoma nyumba yako, nachoma kigenge chako, nachoma kibuyu, nachoma kibuyu, nachoma kibuyu, nachoma kibuyu, nachoma vibuyu, nachoma kibuyu, hicho kibuyu, hicho kibuyu cha mwanamke mchawi, na hiyo irithi ya mwanamke mchawi aliyekutumia mwanaume, alikutumia mwanaume, nachoma, nachoma. Shikilia vizuri moyo, shikilia vizuri moyo, shikilia vizuri moyo, shikilia vizuri moyo, shikilia vizuri moyo. Na wameza majini, na wameza majini. Fire! Sio utambulisho. Achia, achia. Na watafuna kwa moto ulao, na watafuna majini kwa moto ulao, na watafuna leo, leo na watafuna, leo na watafuna, leo na watafuna. Roho za majoka, roho za majoka, leo nazitafuna.
Wewe na kutafuna wewe, wewe chini, pigwa achia nafsi. Haya, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Unanielewa? Nataka kizazi chako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru arejee
Achia nafsi yake, achia nafsi. Hautawalaza huko, hauta. Inua mkono, elekeza madhabahuni, elekeza madhabahuni, sema fire, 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 fire. Nimeona jini, huyo jini anayekuja kukuua bado mdogo. Sema fire, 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 fire. Nyosha mikono mbele, sema fire, sema achia, sema achia, achia nafsi, achia nafsi, sema napiga hivyo vibuyu vinavyotunza nafsi, sema napiga, sema achia, toa haraka.
Kuanzia sasa Anita arejeshwe. Anita Anita wa ndani.
Wewe shika huyo, sikufundishe mambo mengine.
Anita wa ndani. Nataka umwachie nafsi yake. Mwachie nafsi yake Anita. Mwachie nafsi yake Anita. Mwachie kwa jina la Yesu. Njoo Anita. Njoo Anita. Njoo Anita. Njoo Anita kwa jina la Yesu.
Unajua unashika unafunga kama marehemu. Washa moto, kamata huyo jini.
Naitaka nafsi yake.
Haya, wewe shatoka, wacha.
Nitafuna mikono yake.
Hebu kila mtu chukua sadaka yako. Chukua sadaka. Uchukue sadaka ya nguvu. Chukua sadaka yako ya nguvu. Mlete hapo huyo. Umeokoka. Sasa hiyo haitakupata, nimesema. Ufe chini. Achie. Chukua sadaka yako kila mtu. Alafu weka hapa kwenye moyo.
Ewe kuhani uliyeng'ang'ania nafsi yake na kuvunja na kuvunja na kuvunja, unaachia Unaachia wasi.
Weka kwenye moyo. Sema, ee Yesu, naomba.
Unaachia wasi. Ikopa.
Wacha tumsaidie huyu kwanza, naona amezikwa huyu.
Itopopo.
Amezikwa.
Makapa. Ropo shaka. Nyanderebosika. Kwa jina la Yesu.
Amezikwa huyu.
Hayashia.
Naona binti anatembea.
Achia.
Wachawi wamemkamata. Naona moyo wake unakimbizwa. Moyo unakimbizwa. Njoo! Njoo! Jina la Yesu, funguka. Simamisha. Weka kwenye moyo sadaka yako.
Nazilegeza kamba zenu. Nalegeza Nalegeza kamba.
Inua imani yako. Inua imani.
Kufunga.
Inua imani. Sema katika jina la Yesu, makuhani wa kichawi wanaoshindana na utambulisho wa nafsi yangu, kuanzia sasa wapigwe na wauawe katika jina la Yesu. Kuanzia leo nafunga nguvu ya utambulisho. Weka imani, sema nafunga nguvu ya utambulisho ndani kwangu kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Njoo niletee hiyo sadaka. Letee sadaka hiyo. Letee sadaka. Kama Mungu aishivyo, ni baba yangu mimi, ataingiza nguvu mpya ndani yako leo. Jina la Yesu. Mungu wangu anaingiza nguvu mpya ndani yako. Jesus. Jesus. Jesus.
Ulioipokea kwenye ulisi. Jesus. Nimeua huo mzizi na kuchipua mzizi mpya kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaapisha mamlaka ya jina la Yesu. Wale wachawi wanawake wazee, pigwa, hamtaweza kumfuatilia. Achia simame mzizi, damu ya mwana kondoo, na inua nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Na inua uweza wa ajabu na mizizi mipya, chipukizi la nguvu ndani kwako kwa jina la Yesu. Kile nguvu ya kipandikizi kwa jina la Yesu. Kila aliyekutambulisha kinyume chako nimekuombea leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kupitia jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ile barabara, ile barabara, ile barabara, ile barabara, ile njia panda, ile njia panda, ile njia panda inayogawanya utumishi wako, ile njia panda inayoshindana nguvu zako, nataka tota tata tata riko posaka papa papa. Unaanza vizuri, unafika hatua mambo yanagawanyika, unashindwa kuelewa ni kitu gani kinatokea. Na iona njia panda ambayo ndani yake ina mfalme. Yule mfalme kazi yake ni kugawanya maisha yako, maswali ya njia panda zako. Yuko mfalme anapigana karama yako, anapigana kipawa chako, anapigana utumishi wako, na kuja anazuia, amekaa njia panda. Kuanzia sasa pasuka. Hapana, naamua maisha ya njia panda. Maisha ya njia panda ninayaamua. Maisha ya njia panda hayo, maisha ya njia panda, maisha ya njia panda. Fire!
Na wanyang'anya nafsi yake, na wanyang'anya nafsi yake.
Fire!
Na wanyang'anya.
Huo mpasuko Mungu ananiambia ndani ya wiki hii ataufuta, maana yuko mfalme anatumia uchawi wa njia panda. Na wewe unajikuta unakutana na maswali mengi. Kwa nini jambo unajikuta tu linaahirishwa ghafla? Kwa nini linaharibika ghafla? Kuna uchawi upo njia panda kabisa. Ninauona unapambana na ufalme ulio ndani yako. Mungu alikuwekea ufalme ndani yako, lakini unaona vita kubwa sana. Unaona kila unapojituma kuongezeka, hali ile inakataa. Bwana Yesu anasema ipo siri kwenye njia panda, ataipasua ile njia panda na njia yako itanyoka, mafanikio yako yatanyoka, uchumi wako utanyoka, na maombi yako yatanyoka. Jesus, Jesus. Zima kuzimu isikie ngurumo hii ya utambulisho. Baba, nimekuja kwa ajili ya utambulisho. Wana wako wa kike na wa kiume lazima kujulikana katika nchi, na kibali cha utambulisho lazima kisimame juu yao katika jina la Yesu. Kibali cha utambulisho lazima kisimame juu yao katika jina la Yesu. Rakosakakapapa, naona uzao unaochechemea. Fire! Uzao unaochechemea, uzao wako umechechemea vya kutosha, na sasa Mungu lazima ufungue na ipiga ile roho ya giza juu ya uzao wako, na iangamize ile roho ya giza juu ya uzao wako. Achia!
Unaachia nafsi yake, unaachia nafsi yake, unaachia na nafasi yake, unaachia na kibali chake, unaachia na inanyua nguvu ya utambulisho Yesu mwenyewe, na inyanyua, amekuja kwa
Pana na wakatalia mizimu, amekuja kwa Bwana. Mizimu nyinyi na wakatalia, amekuja kwa Mungu aliye hai, amekuja kwa Jehova Shama aliye njia ya kutokea mautini, Jehova Rafa, Jehova Yire. Na wapigia makelele mizimu yote. Fire! Achia mara moja. Achia mara moja. Achie huyo mtoto mnayempoteza, rudisha, rudisha, rudisha. Umoja na uchawi wa kuruka mioto na kunywa damu na uharibu huo, kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Na nyinyi wazee wa zamani mnaoinuka ili kutesa uzao, ninawazuia huko kuzimu, hamtanyenyuka kuanzia sasa. Piga chia maisha yafunguke.
Sikia moto huo, sikia moto huo, sikia moto huo, sikia moto huo, sikia moto huo.
Damu ya
Mpaka kwenye nafsi ilipo moto utembee, moto utembee.
Jesus name. Amuru utambulisho uliofunikwa na vitambaa vitatu, vitambaa vitatu, vitambaa vitatu Funika utambulisho wako katika jina la Yesu. Kitambaa kimoja kimefunika utambulisho wa uzao, kitambaa cha pili kimefunika utambulisho wa uchumi, kitambaa cha tatu kimefunika utambulisho wa ndoa katika jina la Yesu Kristo. Na vikachachana kwa vita na ujambazi wa giza na chana kwa
Power.
hivyo vitambaa vichanike.
Pokea nafasi yako. Pokea yake haitabaki tumboni.
Pokea pokea nafsi, pokea nafasi,
Nafsi ya mama yako
Mwanakondoo,
pokea kibali.
nakomboa zote.
umeniambia watu hawatashinda vita. Ninaruhusu utambulisho kwa damu ya mwanakondoo. Kile kigoda cha miguu mitatu kilichowekwa kwenye familia na kwenye ukoo, ninakipasua na kukivunjavunja, hakina nguvu. Kigoda ambacho walikalia wazazi wako hakina nguvu. Kuanzia sasa ninaamuru kunyenyuka na kufunguka na kupewa kikiti cha enzi cha mwanakondoo katika jina la Yesu. Narudisha utambulisho wa nafsi, utambulisho wa nafsi kwako, utambulisho wa uponyaji kwako katika jina la Yesu. Naamuru utambulisho
Kulikuwa na jembe, kulikuwa na malaika, kulikuwa nafsi iliyozikwa na nafsi ya mama yake naitaka, nafsi ya mama yake naitaka, nafsi yake na nafsi ya mama yake hamwezi kuzizika kwa mamlaka ya jina la Yesu.
wa uponyaji. Nigusie mgongo wake, gusa mgongo wake, gusa mgongo. Jamani, wengine tunaoelekea nyumbani tuwai. Nimewaombea vijana wote, kesho tuonane hapa saa 9.
Ardhi pasuke, vibuyu vipasuke,
Vijana wote, unayejiona ni kijana, kesho saa 9 tuonane hapa kesho saa 9.
viungu vipasuke, ikorobosika maka.
Vijana wote.